Burudani. Timu ya taifa ya wanawake wenye umri chini ya miaka 20 Tanzanite inatarajia kushuka dimbani leo dhidi ya Young Shipolopolo ya Zambia katika mchezo wa kwanza kuwania tiketi ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia. Mchezo huo utachezwa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari, afisa habari wa TFF Baraka Kizuguto amesema kikosi cha Tanzanite kipo tayari kwa ajili ya mchezo huo.
Maandalizi ya Twiga naweza kusema yamekamilika, ya Tanzanite yamekamilika. Timu imefanya mazoezi kwa takriban wiki 3 wakiwa na mwalimu Kaijage na hakuna ripoti ya majeruhi wala matatizo yote kambini. Kwa hiyo kikosi kipo tayari kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Cha kwanza tukiomba Tanzania wajitokeze kwa wingi kuipa sapoti timu yetu ya wasichana hiyo ya umri chini ya miaka 20. Kwa sasa ndio timu ambayo ina majukumu ya kuwakilisha taifa kabla ya mchezo huo wa marudiano.
Viingilio vya mchezo huo ni shilingi 2000 kwa mzunguko na 3000 kwa jukwaa kuu, na mechi ya jukwaa ya marudiano itachezwa baada ya wiki jijini Lusaka nchini Zambia. Shirikisho la soka nchini TFF limesema halina taarifa ya kujitoa kwa timu ya Gor Mahia ya Kenya kushiriki michuano ya kombe la Kagame iliyopangwa kuanza kutimua vumbi Julai 18 jijini Dar es Salaam. Afisa habari wa TFF Baraka Kizuguto ameiambia TBC kwamba shirikisho halijapokea barua yoyote ya kujitoa kwa mabingwa hao wa Kenya kushiriki mashindano hayo.
Naamini watafikia sehemu nzuri na tunaamini kabisa Gor Mahia kwa sababu wamethibitisha kushiriki michuano hiyo, tunaamini watawasili haraka zaidi na kuongeza hamasa. Kama unavyotambua takriban miaka 20 Gor Mahia haijagusa ardhi ya Tanzania. Kwa tunaamini pia wana washabiki zaidi ya 2000 ninapokuambia ambao wameomba kujua utaratibu wa kuja kwenye michezo hiyo. Kwa tunaamini pia kutakuwa na washabiki wengi kutoka Kenya kwa ajili ya kusupport timu yao.